Kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye simulizi yetu pendwa, simulizi inayojulikana kwa jina la Penzi Butu. Ndiyo, Penzi Butu ikiwa ni sehemu ya 4 au episode ya 4 baada ya kuikamilisha episode ya 5. Nakumbuka tulishia shambani kwenye episode ya 3, sehemu ambako Monica alikuwa amepewa nafasi ya kuweza kuchuma matunda kwa idadi anayotaka. Lakini kabla tujaendelea, mimi ninaitwa Genius Amon. Niko hapa Empire Studio. Kwa hiyo ninakukaribisha kwenye sehemu ya 4. Karibu. Baada ya Monica kupewa fursa ya kuweza kujibebea maembe anayotaka, Monica alitabasamu kwa furaha. Alibeba ndoo yake na kuiweka pale alipoelekezwa. Kisha akaelekea pale alipokuwa Hosea. Hosea akiwa ameinama huku anaendelea kulima. Hosea aliinuka na kumwangalia. Alimuuliza Monica, mbona unaniangalia hivyo? Kuna nini? Monica aliuliza hilo swali. Hosea akasema, na kuangalia kwa sababu na kuona umenisimamia wakati nimekwambia kachume matunda kwa idadi yako unayoitaka. Monica akamwambia, wewe uliniambia kwamba sitakiwi kuchuma machungwa bila wewe kuwepo, maana watu wakipita wanaweza kunihisi vibaya, labda ni mwizi ninaiba. Hosea akamwambia, sasa mimi sinipo hapa, ndio maana nimekuruhusu, chukua kwa idadi unayotaka. Monica akajibu, hapana, mimi nataka wewe unisaidie kuchuma. Hosea akamwambia, lakini si unaona nipo ninalima? Monica akamwambia, Hosea, kwani wewe umeanza kulima leo? Mbona kila siku nakuona kwenye hili shamba? Hosea akamwambia, wewe una visa sana. Aya, nipe maji ninawe udongo huu. Rebeka alifanya haraka sana, akaleta maji ya kunawa. Baada ya kumaliza, alinyanyuka. Monica alimpa kanga aliyokuwa nayo ajifute mikono. Hosea alimwambia, jamani, sasa hapa ninafuta nini wakati narudi kushika udongo? Monica akamwambia, sawa, lakini sasa huendi kushika udongo, unaenda kushika machungwa. Mpaka hapo Hosea hakuwa na la kuongeza. Alichukua kanga akapangusa mikono yake. Baada ya kumaliza kunawa, aliweza kuipangusa. Kisha Monica akamwambia, kuna embe zuri nimeliona kwenye ule mti pale, naomba ukanichumie. Hosea alijibu, sawa, twende unioneshe. Twende unioneshe. Monica alitangulia kwa ajili ya kwenda kumuonesha hilo embe. Mti waliokuwa wakiutafuta ulikuwa umesogea mbele kidogo katikati ya shamba. Hatimaye walifika. Monica akamwambia, lile pale juu. Hosea akamwambia, jamani, mbona hakuna umbali wa kushinda hapo? Monica akasema, wewe unaweza ukaona ni karibu, lakini mimi ninaona ni mbali. Hosea alimtafutia mti aliyokuwa akiutumia kuchuma maembe, akampatia. Kisha akamwambia, shika huu mti, tumia. Monica akamwambia, lakini nimekwambia siwezi. Hosea alimwambia, siku sipo, utasaidiwa na nani? Monica akajibu, wewe si umesema sitakiwi kuchukua jukumu la kuchuma matunda kama haupo au? Hosea akasema, hata kama, lakini unatakiwa kujifunza vitu kama hivi. Hosea hakutaka kumsaidia kwa kumchumia embe. Alitafuta njia nyingine, aliangalia nini afanye. Akaona kuna gogo lipo pale, akamsogezea ili akanyage aongeze urefu kidogo. Lakini Monica akamwambia, muda wote unahangaika hivyo, si unisaidie tu kuchuma embe tumalize tu. Hosea akamwambia, hapana, kama utaweza kutoa mwenyewe basi limekushinda. Monica akasema, hilo gogo linaweza kutenguka nikaanguka.
Au nataka niumie ndio furahi? Hosea akasema, we panda, nitakushikia lisitenguke. Monica akaona mabishano yasiwe mengi, akakanyaga gogo, akapanda juu. Alipanda juu ya lile gogo na kuanza kuangua embe, lakini bado alikuwa alifikii. Akawa anajaribu kuruka kwa kutegeshea ili asije akaanguka, lakini kwa bahati mbaya alikuwa amevaa sketi ambayo ilikuwa sio ndefu sana. Kwa hiyo alikuwa akiruka inapanda juu na kuonesha viungo vyake. Akiinua mikono kidogo na nguo inapanda juu. Vitu hivi vilikuwa vinamfanya Hosea kuhama kiakili. Alikuwa anahama kiakili kabisa na kihisia. Monica sasa aliporuka kama mara nne, sasa aliamua kuruka kwa nguvu kwa sababu alianza kuona balance ni kama ipo. Na baada ya kufanya hivyo alifikia lile embe akalitungua, lakini ile anarudi chini kutua kwenye lile gogo, alitua vibaya. Gogo likaviringika kurudi nyuma. Hosea aliyekuwa amemshikia alikuwa bado akili yake haiko pale kwa sababu ya baadhi ya vitu alivyoviona. Unajua mwanaume akiangalia maungo ya mwanamke kabisa, kuna vitu lazima vishtuke katika mwili. Ile akili inakuja kukaa sawa, anagundua kumbe lile gogo hakuwa akalishikilia kwa uimara. Alipoona Monica anaenda kuanguka, aliamua kuachilia gogo kabisa na kuamua kumdaka, lakini alishindwa kwa sababu Monica alikuwa na mwili, hivyo alimzidi uzito Hosea. Walianguka wote, Hosea akitangulia chini na Monica akafuata juu yake. Monica alipoanguka juu ya Hosea aliganda kwa muda akimwangalia Hosea usoni. Alionekana kumwangalia na macho ya hisia za mapenzi. Hosea alikuwa akaweka mkono wake kwenye kiuno cha Monica, lakini katika ile hali ya kutaka kumbalansi uzito wake asije akamuumiza, alijikuta anamshika kifuani, yani ni kama anamsukuma kwenda juu. Mkono wake mmoja uliweza kumshika kifuani, maeneo ya kwenye kifua. Naposema hivyo nadhani mnanielewa. Akiwa anataka kumsukuma kuelekea juu. Hata Hosea alijikuta ni kama anakuwa na uoga, aliona kama kafanya kosa kumshika maeneo ya kifua cha mwanamke. Aliganda maana alifanya kitu ambacho hakutegemea. Kwa alijikuta anatulia. Tukumbuke kuwa Monica alishaweka wazi kuwa ana hisia za mapenzi na Hosea. Kwa hiyo alipokuwa kama angukia pale, Monica akili zake zilimtuma mbali. Alitamani Hosea aweze kuelewa hisia zake ni zipi. Kwa hiyo alianza kusogeza uso wake karibu na uso wa Hosea akitaka kana kwamba anataka kumpiga busu. Lakini kabla hajafanya hivyo, walisikia sauti ya mtu inawaita, "Nyie, simtafute chumba huku shambani mkikutwa na nyoka." Walishtuka na kuamka kwa haraka sana kuangalia ni nani aliyekuwa anawasemesha. Kumbe alikuwa ni Rebeka. Ah, kumbe Rebeka, aliuliza hivyo Hosea. Monica alikuwa anajifinyafinya kwa aibu pale. Alipoanguka, alipotazama na kuangalia akaona mpenyo. Aliondoka akimwacha Rebeka na Hosea. Rebeka alimuuliza, "Hosea, nini hiki mnafanya shambani?" Hosea akamwambia Rebeka, na kuhakikishia hakuna kitu tulichokuwa tunafanya. Rebeka akajibu, "Kama hamkuwa mnafanya kitu, mbona mwenzio anakimbia?" Hosea akamwambia, "Sijajua, ila alikuwa anaangua embe kaniangukia." Rebeka alikasirika, alionekana kukasirika sana, lakini hatujui ni kwa nini ana hasira namna hii wakati hana mahusiano ya kimapenzi na Hosea. Rebeka na Hosea waliondoka eneo lile, walisogea eneo ambalo Hosea alikuwa analima hapo mwanzoni. Rebeka alimuuliza Hosea, "Mbona nilikuja kukwambia kuwa Monica anaweza kukufaa kama mke, haukunipa jibu? Au ndio ulitaka kuja kufanya ujinga huu? Au mlikuwa mnajuana ni muda?" Hosea alijaribu kujitetea, "Hapana mama yangu, kama unakumbuka kuna kipindi niliwahi kukwambia Aliwahi kuniomba machungwa mlipokuwa mnatoka kisimani. Leo alipita hapa mwenyewe akanikumbusha, na ndiyo tumeenda kule akanionyesha embe aliloliona, maana amesema kuna embe ameliona. Kwa hiyo alipokuwa nataka nimtolee mimi nilimkatalia. Lakini nimemwambia achume mwenyewe. Sasa pale kwenye kuchuma kateleza. Nilipokuwa nataka kumdaka ndio kanidondokea. Rebeka akamwambia, hata kama ni kuangukiana ndo mkae mmeangaliana vile. Hosea alishangaa na kumuuliza Rebeka, kwani unanipenda ama? Rebeka akasema, hapana, sina maana hiyo, ila sijapenda. Hosea akamwambia, huwezi sema unipendi wakati ninaona umekasirika kunikuta na mwanamke mwingine. Rebeka akasema, hivyo Hosea, jaribu kuwaza kama ungelikutwa na baba yako au mama yako ingekuwaje, au ukutwe na wazazi wake. Hosea akamwambia, basi sawa, naomba unisamehe. Rebeka akamwambia, msamaha wangu hautokagi hivyo. Nataka uniambie unampenda ama humpendi? Hosea aliwaza kwa muda akajibu, bado sijawaza kuhusu hilo. Rebeka akamwambia, usinitanie, naweza kuwaeleza wazazi wako ujue. Rebeka alitulia kidogo kisha akamwambia, kaa hapa hapa, hakuna kuondoka mpaka nije. Rebeka aliondoka kama nusu saa hivi. Muda ambao Rebeka aliondoka, Hosea alikuwa ni mtu mwenye kuwaza sana. Alikosa hata nguvu za kuendelea kulima. Alitafakari kivulini akiwa katika dimbwi kubwa la mawazo, huku akiwa amepumzika. Baada ya muda aliona Rebeka akiwa anarudi, lakini kwa awamu hii alikuwa akaongozana na Monica. Ndiyo, aliongozana na Monica. Monica alikaa kimya kipindi Rebeka anaongea. Ehe. Rebeka aliuliza, Hosea, ninachokihitaji ni kitu kimoja. Sitaki mambo mengi. Nataka uniambie unampenda ama humpendi. Monica yeye alikuwa kimya, hakuwa anajibu muda huo, akionekana kutetemeka. Lakini hata Hosea hakuonekana kuwa anajibu. Rebeka aliuliza swali. Alirudia kwa mara ya pili. Ndiyo, aliuliza kwa mara ya pili na msisitizo, huku akimwambia Rebeka, yaani wewe hujihurumii. Unajua nikimwambia mama yako kile atakufanyia, unaelewa vizuri au? Monica alimwambia, nisamehe rafiki yangu, lakini na kuapia mbele za Mungu hakuna kitu tulikuwa tunafanya. Rebeka akamwambia, sitaki kujua mnachoniambia, mimi ninajua nilichokiona tu. Sasa nataka mniambie mnapendana au? Monica alimwangalia Hosea akitarajia kusikia jibu lake, na Hosea akitegemea kusikia kutoka kwa Monica. Baada ya ukimya kwa muda kidogo, Rebeka aliuvunja ukimya. Sasa ninyi kumbe hamnijui. Sasa kama mnataka nitunze hii siri, nataka ninyi muwe kwenye mahusiano. Kama hamtaki, naenda kuyasambaza, kijiji kizima kitawajua. Mnanielewa? Rebeka alikuwa wa kwanza kuitikia. Naamini Monica alikuwa wa kwanza kuitikia. Alitikisa kichwa na kusema, sawa, haina shida. Lakini Hosea alikuwa kimya kwanza. Rebeka akamwambia, Hosea, wewe ndio hutaki kukubaliana na mimi au? Hosea alisema, hapana, sijasema hivyo, ila nipo ninawaza tu. Rebeka akasema, sitaki kusikia kuhusu hilo. Sijawapa uchaguzi wa kuwaza ama kuwazua. Kisha baada ya kusikia hilo, Hosea akasema, sawa, nimekubali tuwe kwenye mahusiano. Baada ya hapo Rebeka akasema, ole wenu nisikie mmeachana, yani ole wenu. Monica na Hosea walitazamana. Monica alinamisha kichwa chini. Rebeka alimwambia Monica, aya, pita huku tuondoke, sio ninawaacha hapa afu mnaendelea kufanya ujinga wenu.
Hosea alisema, Rebeka, elewa basi, hatukuwa tunafanya kitu. Hakuna kitu kilichokuwa kinafanyika hapa. Hayo ni mawazo yako. Rebeka hakutaka kujibu tena. Monica akiongoza njia na Rebeka nyuma yake, walitoweka eneo la shamba. Lakini baada ya Monica na Rebeka kuwa wametoweka eneo la shamba na kufika mbali, Monica alimgeukia Rebeka. Shoga yangu, kumbe ukibadilika unakuwa mbaya hivyo? Rebeka akamwambia bila kumkazia sura yule, usingempata. Monica akamuuliza, lakini atakuwa kakubali kweli au ndio kataka yaishe? Rebeka akamwambia, hata kama itakuwa hivyo, lakini kuna kitu tumeshakianzisha. Walicheka na kupongezana. Kumbe ulikuwa ni mpango wa hawa mabinti wawili ili kumsogeza Hosea kirahisi. Lakini Hosea hakulijua hilo. Baada ya siku kadhaa kupita toka tukio toka lipite, nadhani ilikuwa ni kama wiki 2-3 hivi. Leo ilikuwa ni siku ambayo Monica alimtembelea Hosea nyumbani, lakini hakumkuta kwa sababu ilikuwa ni jioni. Baba yake na Hosea alimwambia, sasa kama saa hizi huwezi kumkuta nyumbani, anakuwa yupo kule shamba la chini kwenye mahindi. Monica hakuwa analifahamu, hivyo aliomba aelekezwe, na baba hakuwa na shida. Alimwelekeza, ingawa hakuwahi kumuona Monica hapa nyumbani. Baada ya kutembea kwa umbali fulani hivi, Monica alikutana na hilo shamba, lakini hakujua kama ni shamba la Hosea. Lakini alikuja kulijua kwa sababu hii ilikuwa ni kawaida ya Hosea kuimba akiwa shambani. Kwa hiyo sauti yake ilisikika. Alikuwa akiimba. Nyimbo alikuwa anaimba ilikuwa ikisema, nikiwa na wewe matatizo ninasahau, kwa washikadau pesa zao na dharau. Ilisikika sauti ikiita Hosea. Hosea aligeuka. Ah, Monica vipi? Safi, leo naona umebadilisha nyimbo mpaka msanii. Mbona anabadilishaga sana? Sema hujawahi kunikuta. Monica akasema, nani? Amini Hosea akasema, ni nani kakuelekeza huku shambani? Monica akasema, Hosea, yani unafikiri siwezi kujua shambani kwako mpaka nielekezwe? Hosea na Monica kwa sasa ni wapenzi. Penzi lao lilianza kama mzaha, lilikuwa likizidi kuchanua. Hosea aliachana na kazi aliyokuwa nayo, alimsogelea mpenzi wake ambaye alikuwa anampenda. Alimvutia kifuani kwake na kumpa kumbato zuri, kumbato la moto, ndio ni la jioni hili, huku Monica akijichekesha chekesha. Hosea, hebu acha bwana. Niache nini? Hosea alimuuliza. Unataka nikuache kwa nini? Haya ni masuala ya mahaba bwana. Hebu tuache umbea, tusijue mengi kuhusiana na hawa watu. Kwa hiyo kama vipi, hii simulizi iishie tu hapa. Tuendelee na sehemu nyingine baadaye. Visauti vya kichokozi na vimaswali fulani hivi vilikuwa vinaendelea. Sasa naomba tukutane kwenye sehemu inayofuata baada ya kulipa bili. Hivi ni kweli penzi linaweza likaanza kirahisi rahisi namna hii na likakamilika kirahisi rahisi bila vikwazo? Hebu tusogee mbele tuone kama watafanikiwa watu hawa kuingia kwenye ndoa ama kuna nini kinachokuja. Mimi ninaitwa Genius Amon kutoka hapa Empire Studios. Unanipata kila siku. Karibu, usiache kusubscribe kwenye account yangu ya Facebook, I mean ya YouTube, lakini usiache kunifollow kwenye account yangu ya TikTok. Hizi ndizo sehemu pekee zitakazokusaidia kupata simulizi zangu na taarifa tofauti tofauti zinazoendelea kwenye account yangu. Tukutane kwa wakati mwingine. Bye bye.